Asante sana brother.
Ukisikia mseto nini inakujia kichwani?
Nikisikia mseto kichwani moja kwa moja inanijia mzazi. Na nikisikia kuhusu mzazi najua ni mtu ambaye amesupport watu wengi sana East Africa hii na industry nzima ya Afrika katika masuala ya muziki, kwa sababu hii studio kusema ukweli nilikuwa naona kina Simba wako hapa, kina Kiba, kina Hamisa Mobetto, kina Ruga, kina nani.
Aha.
Leo hii niko mimi hapa, yani kusema ukweli nina furaha sana. Nashukuru sana.
It's a pleasure pia kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana.
Nilikuwa napitia pitia message baada ya kupost kwamba unakuja na moja kati ya watu walikuwa wanauliza hivi, by the way, mzazi Marioo akiingia kwanza, tungependa kujua kwa nini Marioo? Kwa nini Marioo?
Yeah.
Omari, kwa nini kama Marioo?
Yeah, hiyo Marioo imetoka kwenye Omari kwa sababu mimi jina langu halisi ni Omari. Kwa hiyo tulitoa ile O huku mwanzo tukaiweka huku mbele ikawa Mario, alafu tukaongeza tena O nyingine kwa ikawa Marioo.
Aha.
Hivyo tu basi.
Okay.
Yes.
Mimi katika watu ambao wameweza kuangalia tokea unaanza, I think one of the people ambaye nimeweza kutazama tokea unaanza kutoa ngoma yako ya kwanza mpaka hapo ulipofika. You've grown kwenye industry, umeweza kutoa kushape muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika Mashariki, na sasa hivi ninazungumzia muziki wa Afrika.
Yeah.
You represent actually Africa sasa hivi kimuziki kutokana na sound yako.
Yeah.
But how you started and how you are sasa hivi, umezidi kugrow. Hebu tupatie hiyo safari yako and the change ambayo imeweza kudefine kama Marioo na sound ya Marioo.
Safari ni ndefu kwa kweli, lakini nashukuru kwa nafasi ambayo niko nayo sasa hivi. Mimi nimeanza muziki muda mrefu sana toka niko primary. Nilikuwa napenda kufanya muziki na nini na nini. Kwa hiyo nilipomaliza primary nilifaulu vizuri kabisa, nilipasi vizuri kwenda katika hatua inayofuata, lakini bahati mbaya sikuweza kuendelea na masomo kwa sababu nyumbani kwetu mazingira yalikuwa sio mazuri, kwa sababu sisi familia yetu tuko wanne na kimsingi tunalelewa na mama peke yake, baba hakuwepo. Kwa hiyo mama hakuweza kutusomesha sisi wote. Kwa hiyo sikupata bahati ya kuendelea na masomo, lakini kawaida ya asili yetu wa Tanzania, watoto wa familia za kimaskini nyingi sana, mtu anaposhindwa kuendelea na masomo basi anapelekwa akajifunze kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilienda garage, mamangu alinipeleka na babangu mdogo mmoja ambaye yeye ana kampuni hiyo ya wanafanya wanachomelea na nini, wana mechanic nini kila kitu pale hivyo, lakini mimi nilichagua welding. Kwa nilikuwa ni welder, nachomelea matenki, nachomelea hizi, natengeneza hizi container, natengeneza hizi semi trailer zile za magari hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa la saba nikaingia form 1, nikasoma kidogo. Baada ya form 1 kupita ule mwaka ambao nataka niingie form 2 ndo sikurudi tena shule. Kwa nikakaa mtaani kama mwaka mmoja, mama akasema hapana, itabidi ufanye kitu, ndo nikaingia sasa kwenye garage. Kwa nikaanza kuchomelea na nini na nini, huku naendelea kuimba imba mule garage na nini, na nilikuwa napata nafasi mtaani kwetu ninapokaa, unajua kuna vile studio vya mtaani, na rekodi ngoma nini kule mtaani, ngoma wanazisikia watu kwenye mapikipiki, kwenye bodaboda nini, wanasema ai bwana, ngoma noma ya nani?
Okay.
Naambia ngoma yangu, ah, mbona unaweza sana. Kwa hiyo nikawa naanza kupata ile hope kutoka mtaani. Kwa hiyo nikabidi nichukue muda kama miaka 3 kufanya ile garage ili niweze kujua kila kitu, vipimo nini, unajua kuna mambo ya kukata na gesi, kuchomelea na gesi, kuchomelea na welding na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kama miaka 3 hivi nikaweza kufanikiwa kujua kila kitu, nikawa niko fundi tayari ambaye complete naweza nikatengeneza hiyo tenki ya mafuta, naweza nikatengeneza container na vipimo vyote kwenye kichwa changu. Kwa baada ya kuwa nimepata hiyo taaluma tayari kwenye kichwa, nikasema sasa wacha sasa nitumie nafasi hii kufuata ndoto zangu. Yaani niende kwenye kitu ambacho naamini kwamba natamani kukifanya au napenda kukifanya ambao ni muziki.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuhustle kwenye muziki sasa.
Aha.
Kwa kwenye kuhustle kwenye muziki mambo yalikuwa sio rahisi kabisa.
Eh.
Nikawa napambana nini, naenda ma studio na nini na nini. Sasa kule mtaani kwetu nikawa nimevuma sana. Mimi nilikuwa naishi kwa mamangu mdogo Mbezi Beach, lakini ni Mbezi Beach ambao unajua Mbezi Beach kuna upande wa ushuani zaidi, upande wa bahari beach, alafu kuna upande huu wa pili.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo tukawa naishi upande wa pili tu Salasala, ambao kimsingi sio ushuani sana, lakini kuna yani wanaishi wa ushua na watu fulani.
Watu wa kawaida. Eh.
Yes, kwa hiyo ndo nikawa naishi kule.
Aha.
Kwa hiyo kule mtaani kimsingi niko nimehit yani.
Okay.
Kila mtu ananijua kwa sababu naenda studio natengeneza nyimbo, nikija na washikaji zangu kwenye bodaboda, kwenye hivi library vya CD nini wanauza CD za kubani miziki na movies.
Eh. Eh.
Naweka pale kwa rafiki zangu, kwa hiyo bodaboda anakuja anachukua zile nyimbo zikawa mtaani zinatembea.
Aha.
Sasa kwenye kutembea nikawa nimevuma kule mtaani, wakawa watu wengi wananitafuta.
Okay.
Yes, sasa kuna baadhi ya wasanii waliwahi kunitafutaga.
Eh.
Wao bahati nzuri walifanya kazi kwenye hiyo studio ya mtaani, lakini pia walifanya kazi kwa Aba pia.
Eh. Aha.
Yes, kwa kuna mmoja akawa anapenda ninavyoandika.
Ah.
Kwa akaniambia nisaidie kuandika na nini, nikamsaidia kuandika na okay, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Lamek Ileta, ila sasa hivi ameacha muziki, anaendesha bajaji.
Aha. Nani huyo? Okay. Ah, aha.
Lamek Ileta alikuwa na mwenzake anaitwa Robert.
Mm.
Kwa hiyo akaja na nyimbo yao baba. Nikawasaidia kuandika na nini na nini. Mimi kuandika yani dakika 0. Yaani kitu ambacho yani dakika 0 tunaweza kuandika nyimbo na ikawa ni kali, ni nyimbo ambayo unaweza ukafikiria sana kwa nini nimewaza hivyo, lakini mimi naweza kwa dakika chache tu nikatengeneza kitu hivyo.
Eh.
Kwa hiyo tukaandikia ile nyimbo, tukaenda sasa siku hiyo kurekodi kwa Aba, ilikuwa ni Sunday.
Aha, ngoma gani sasa?
Hiyo ngoma, hiyo ni ngoma yao sasa, ya kwa si yangu.
Yao sasa, hiyo ni yao, si yako. Sasa hapo ndio unaenda kupatana na Aba sasa.
Ndio ndio kupatana na Aba sasa. Kwa hiyo tukaenda kule studio.
Ehe.
Jamaa pale Aba akaja, kwa sababu Aba sio mtu wa kurekodi, anatengeneza beat na nini, ana vijana wake anarekodi.
Mm.
Baadaye anakuja anasikiliza hivyo. Kwa tukafika pale kukutana na vijana wake, wakawarekodia wale jamaa ngoma nzuri, tukamaliza na nini. Kwa mimi sasa nikapata nafasi ya kuongea na yule kijana wake mmoja Aba.
Ehe.
Tumeona mimi naimba na nini, natamani sana kufanya kazi hapa, nikamuomba.
Ehe.
Kwa jamaa basi kufanya kazi hapa, akanitajia kiasi cha pesa, akanitajia hapa kiasi fulani. Oh. Aliniambia sijui kwa sijui ni 200,000 ya Tanzania, kitu kama hiko, 200,000. Okay, nikamwambia basi poa, mimi nitalipa hiyo na nini na nini, nataka nitengenezee beat.
Mhm.
Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, yule jamaa alikuwa tunaweza kuingiza vocal na kutengeneza miziki ya hip hop.
Eh. Eh. Ah.
Yes, yani sio beat kama zile za Bongo Flava, R&B, unaelewa vizuri.
Eh. Ah, ah, eh.
Kwa hiyo yule jamaa alichokifanya baada ya kumpatia hela, baada ya siku kadhaa tukaenda studio, akaichukua ile beat ambayo nimemwandikia wale washikaji, wale jamaa walioenda nao wakina Lamek, akatoa baadhi ya vitu, kikabakia tu ile percussion na chord, mimi nikaimba kwenye ile beat.
Aha. Aha. Okay.
Akanirekodia. Kunirekodia akawa sana anizungusha kwenye kufanya mixing ya nyimbo.
Okay.
Mimi nikawa sijui kumbe yule hawezi kupiga vinanda na nini, unaelewa vizuri.
Oh, oh.
Yeye tu kwa sababu ameona tu hii ni hela haraka haraka na nini, akapiga hiyo hela na nini, akanirekodia, kurekodi anaweza, tukaondoka. Sasa Mungu sasa umeona swali nakwambia. Bahati nzuri Aba akawa amesikia ile ngoma niliyotengeneza.
Eh.
Kwa nikawa nikienda pale studio, jamaa anazungusha, bana mixing vipi?
Ikamgusa. Eh.
Ya, nafanya, nasema wewe nitumie 50,000 hapo. Unajua namtumia ngoma amalizi.
Eh.
Kwa tukaenda mpaka hiyo siku sasa ndo nikafika pale studio na nini. Nimefika pale studio, kwa hiyo nikawa nishakuwa mzoefu pale studio kwa sababu ile ngoma nilivyoimba kila mtu akawa amenipenda.
Eh. Amependa.
Kwa hiyo nikawa kama kijana wa studio pale, nimefika studio, nimefagia studio nini na nini, najua leo ndo ngoma yangu jamaa anaimix. Nimefika pale nimekaa chini hivi.
Eh.
Kama hapa meza hii ndio studio, mimi nimekaa kama hapa kwa chini nasikilizia. Ndio sasa mzazi hapa sasa anakuja anakaa kwenye kiti sasa.
First time sasa.
Yeah, the first time labda anakaa kwenye kiti sasa anaanza kuipiga sasa ile nyimbo.
Ah.
Ndio anaitengeneza ile ngoma, ilikuwa ni tomboni yangu, haijawahi kutoka.
Mbona haikutoka? Anyway, hiyo ni story for another day.
Yeah.
But that's how you started.
Yeah.
Aba, hebu kidogo tu tuje kwa Aba kidogo kabla hujaenda kwenye break ya burudani.
Yes.
Muziki wa Tanzania, Bongo Flava.
Sure. Ndio kabisa.
Yaani jina lako huwa linatangulia katika hits nyingi sana.
Kweli kabisa.
The first time you met this guy alipokuja pale kwenye studio, what came into your mind?
Ndio. Ndio. Mara ya kwanza mwanzo sikumjua yeye in person. Nilisikia nyimbo inaplayiwa na huyo producer ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye studio yangu. Nikasema, nikamuuliza huyu nani huyu? Akasema kuna dogo mmoja hivi anakujaga hapa. Anaitwa fulani fulani. Nikamwambia hii hatari. Nikamwambia basi mpigie simu aje. Ikiwezekana hii nyimbo tuimalize. Kwa sababu nilishangazwa na uandishi wake.
So kilichokuvutia kwa Marioo ni uandishi kwanza kabla ya sauti.
Uandishi wake kwanza. Kwanza kabla ya sauti. Unajua sauti mtu anaenda anakuwa kwa sababu ukimsikia leo hii sio sawa na miaka mitatu iliyopita.
Ah, na change. Yeah.
Definitely kwa sababu call unasema call inapasuka. Sasa hivi call ishapasuka, ana mikauko Salam Club, ana manini na manini.
Ah.
Lakini mwanzo nilishtushwa haswa na uandishi wake.
Alikuwa different.
Naelewa vizuri.
Aha.
Kwa sababu bado kipindi hiko hata kusema kweli sauti yako haijakomaa, lakini kwa naamini sauti waga inakuja, mtu una get experience as you grow.
As you grow.
Lakini ule uandishi ule ndio ulinishangaza sana yani, kwa sababu sikuwahi kuona na uandishi kama ule.
Ndio ulikugusa. I see. Alright, msikilizaji, acha nikupatie nafasi kuweza kusikiza kazi hapa, moja kati ya kazi pendwa ambazo alifanya Marioo kitambo tu mpaka leo. It's one of those big songs unaisikiza kwenye Mambo Mseto round ya pili. Marioo, inakupatia kumbukumbu gani?
Yani ni moja kati ya ngoma ambazo nikisikia nakumbuka mbali sana kwa sababu kwanza kabisa kitu cha kuchekesha ni kwamba hii ngoma natengeneza hivi imekuwa na feeling fulani kali sana na watu wengi wamelia sana kwenye hii nyimbo.
Sawa.
Nimepokea video nyingi sana watu wanalia na nini na nini, lakini huwezi amini hii ngoma niliandika kipindi ambacho hata siko kwenye mahusiano kabisa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kunitokea labda nimeumizwa na mapenzi ikakuwa inspiration ya hii song. Hapana. Nilikaa tu nikafikiria nikaitengeneza. Na sifa ya hii ngoma pia Abbah alishiriki kwenye production, lakini hii ngoma mwanzo unaona kuna tag ya producer mwingine anaitwa Kapipo.
Yeah.
Huyu pia ni msanii mpya, ni mdogo wake na Abbah.
Sio msanii, producer.
Ni producer mpya, ni mdogo wake na Abbah, na yeye pia alitoka kwa sababu ya hii ngoma.
Producer mpya.
So ina historia kubwa sana.
Ah. Ina historia kubwa sana.
Yeah.
Ushai kuandika wimbo maanake na feel like most of your songs huwa ziko related na pia personal experience zako. Kuna wimbo wote ambao ushaingia studio na mwenyewe ukaona kuhusu wewe mwenyewe mpaka ikakutatiza katika kuimba, maybe ukawa so emotional?
Hapana, haijawahi kutokea. Ngoma zote ninazoimba nafikiria tu mtaani sasa hivi nini kina happen, labda kiuhalisia wa maisha nini kinatokea, sababu mimi ni mtu mwenye akili. Nafikiri naweza kukaa tu nikafikiria bila hata kuona chochote kwamba bana hivi kikawaida nini huwa kinatokea kwenye mapenzi, au watu wakiachana mwanamke huwa anakuwa na feeling gani, au mwanaume anakuwa anawaza nini, au okay, let's say wewe ukiachana na mpenzi wako, unaelewa vizuri, the feeling inakuwaje, unaelewa?
The feeling. Ah, yeah.
Au wewe ukiwa umesha move on kwenye mahusiano, akitokea tena ex wako anataka tena urudi, inakuwaje? That's why inatokea kama DIX.
Ah. Ah. Ah, okay.
Unaelewa vizuri?
Okay.
Hiyo ndio namna ambavyo unawaza.
Okay.
Yeah.
Tukisema katika kuandika kwako, by the way, ni outstanding.
Yeah.
Watu wengi sana wakiingia kwenye studio, kuna wale wengine ambao lazima walewe, lazima wapitie, wafanye itikadi fulani, lazima wafanye vitu fulani ndio waweze kupata mizuka. Wewe nini
Mimi niko tu sober yani, kwa sababu mimi situmii kilevi chochote.
Oh, hauvuti, haunywi pombe?
Kwa hiyo sivuti, sinywi pombe. Mimi huwa napagawa na beat kali tu. Yaani nikisikia beat kali ambayo najua kabisa inaua. Yaani kuna beat, kuna mdundo nikiusikia katika ndani katika moyo wangu kabisa na akili yangu inasema kwamba aise huu utaua.
Ah. Ah.
Unaona vizuri. Kwa hiyo nikishapata tu hiyo concern hiyo, yaani naona ehe, hapa ndo naondoka, ndo vibe yangu inakuja hivi.
Ah. Ah. Unaenda naye. Okay.
Ukiona vibe yangu iko chini hivi, kuna kitu sijaelewa.
Ah. Ah, ume embrace style tofauti tofauti za na sound tofauti tofauti za mziki kuanzia ulivyoanza.
Lakini lazima nipagawe. Yes.
Nikiangalia ngoma zako za sasa hivi ambao pia zina trend sana, especially Kenya.
Yeah, nashukuru sana.
Pia ngoma ambazo unapiga kwa style amapiano. How did you embrace hii, ukaipokea hii amapiano mpaka ukaitangaza na kuiweka kwenye level hiyo, licha ya watu ambao pia wamekuwa wakisema mbona watu wa Afrika Mashariki tuna embrace sound ambayo sio yetu?
Tunakuwa watumwa, yeah. Kwanza I'm so proud kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa mwanzoni kabisa kuitoa hii sound.
Yeah. Amapiano.
Yaani kuwa mtu wa kwanza, msanii wa kwanza East Africa kuimba sound ya mapiano. Na ikakubali, ikakuwa hit kubwa sana. Tulisafiri tukaenda South Africa. Kwa sababu mimi naamini kwamba Waafrika wote sisi ni wamoja. Unajua hata mzungu Chris Brown mwenyewe anajua kama huko akisikia Nigeria ndo anajua ndo Waafrika hao hao. Hajui kama kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna nani. Inawezekana kama anajua sasa hivi kwa sababu ameshakuja mara nyingi na ameshirikiana na watu. Lakini wazungu wengi wakisikia kuhusu Afrika, wakisikia Afrobeat ndo wanajua hiyo ndo Bongo Flava, hiyo ndo Ableton, hiyo ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi wa Afrika wote ni wamoja. Kwa hiyo baada niliposikia ile sound ya mapiano nzuri nikasema acha niende.
Ah.
Nikaifuata South Africa kule kule, nikakutana na Tyler ICU kipindi hiko ndo bado na yeye ndo anaanza anza.
Yes.
Tukatengeneza hiyo beat ya Mama Amina, naelewa, nikaingia na Sho Madjozi mole.
Pamoja na Tibo the Flame, producer Sho Madjozi, tukatengeneza hiyo Mama Amina na tukaja tukaachia bonge moja la chupa, ikawa noma na kila mtu akawa inspired akakufanya hiyo sound bongo.
Ah, yeah, by the way. True. Aha.
Yeah.
AY alikuwa mmoja kati ya watu ambao walipinga sana. At any moment, na najua AY ni mshikaji wako.
Yeah, kabisa.
Hata mmefanya kazi pamoja.
Kweli.
But alikuwa ni watu, one of the critics ambao walikuwa wanapinga wasanii wa East Africa kuweza kufanya hili ni. Did you talk to him personally, labda kuongea naye, labda ashai kuambia moja kwa moja inakuwaje kuhusiana na wewe kufanya hii?
Unajua mara nyingi inavyokuwa hata watu wanaopinga kuhusu sound na nini wanakuwa wanaongeaga tu hata kwenye mitandao na nini, lakini haiwezi kuwa sio kampeni ya kusema kwamba okay, Marioo ndo anafanya hii kitu eh. Kwa hiyo why, kwa sababu mimi naheshimiana na mheshimu anifuata Marioo bwana, hii kitu acha. Hapana, kwa sababu wao wanajua ni biashara na ni muziki wa Afrika.
Okay.
Lakini watu sometimes wapenda tu kuongea kwenye kamera au kwenye mic na nini, bla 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 hivyo, lakini wenyewe wakikaa ndani wanasikiliza sawa.
Aha.
Unafikiri Master J asikilize mapiano? Asikilize, lakini ndio hivyo, sometimes akikaa itabidi atetee Bongo Flava kwa sababu yeye mmoja kati ya waasisi.
Okay.
Lakini tunafanya Bongo Flava na wakati huo kwa kuiwakilisha hiyo bendera ya Tanzania West Africa tunafanya na sound nyingine tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Stand by msikilizaji, tunakuja bado. Kuna kazi nyingi sana. Nikizungumza kuhusiana na hits ambazo Marioo amepiga ni nyingi, hata collaborations. Kitu kimoja napenda na yeye pia ni kwamba hauna uchoyo wa collab, kwa sababu pia ulifanya kazi pia na msanii wa hapa nchini na ikatamba sana, Nadia Mukami.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hivyo stand by.
Love.
We coming back shortly in the next few minutes kama kawaida. Hii ni Mambo Mseto. Nadia aliweza kumshirikisha Marioo kwenye hii ngoma. Mlipatana vipi na alikutafuta ulimtafuta?
Nadia alitafuta, akanitumia ngoma, nikapenda sana hiyo vibe. Tukafanya, unaelewa, japokuwa tulifanya ngoma lakini hatukuwahi kuwa na mahusiano ya karibu zaidi.
Oh, hamkuwa ati friends nini?
Yeah, tulifanya tu ngoma na nini, ikawa hivyo ikawa hivyo, lakini namshukuru na appreciate sana hii kazi tuliofanya kwa sababu kwanza yeye amekuwa msanii wa kwanza wa Kenya mimi kushirikiana naye na aliona hiyo future yangu kitambo sana.
Okay. Amazing.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru na yeye ni familia yangu.
Amazing.
Anytime tufanye kazi, tuendelee kufanya makazi na nini, na yeye ni mmoja kati ya wasanii nawapenda sana kutoka hapa Kenya.
Okay. Nini hii alijiandikia mwenyewe, wewe ukajiandikia, kila mtu alijiandikia.
Yeye alijiandikia mwenyewe, aliandika mwenyewe verse yake, akanitumia kama ilivyo, na mimi nikapiga verse yangu, akaipenda. Tukaja Kenya hapa, tukashoot video, tukaondoka zetu.
Amazing. Okay.
Yeah.
Wewe unazingatia nini katika kufanya collab? Kabla hujafanya collab na mtu unazingatia vitu gani?
Sana sana nazingatia product, yani nazingatia hiyo ngoma kwa sababu namshukuru Mungu kwamba naweza kusikia kitu nikahisi kwamba hii itakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa. Lakini kuhusu status pia ya msanii ni kitu muhimu, lakini kitu kubwa zaidi ngoma kwa kubwa. That's why nimefanikiwa, nimeweza kufanya kazi na wasanii nyumbani ambao ni wadogo kuliko mimi na nimeweza kuwainua kwa namna moja au nyingine, na namshukuru Mungu.
Actually umeshika wasanii, umebeba wasanii wengi sana, umeweza shika mkono wengi walikuwa hawajulikani Kenya, lakini kama Chino umefanya naye kazi.
Yeah, wengi sana. Yeah. Kweli. Yeah.
Kuna kazi labda tutarajie kutoka kwako na Chino anytime soon?
Kwenye albamu yangu mpya Chino pia yupo, nimefanya naye ngoma. Na mimi pia I'm so proud of him kwa sababu ni kijana ambaye tumetoka naye mbali, alikuwa dansa wangu na nini, na ni mtu ambaye nilikuwa namuamini, ana sikio la muziki pia. Kwa baadaye pia kubadilisha hiyo side ya kubadilisha upande wa kutoka kwenye kucheza kwangu kuingia kuwa msanii mwenyewe, mimi nafurahi kwa sababu ananiwakilisha vizuri na sometimes pia kuna baadhi ya vitu huwa ananisaidia.
Okay. Ah.
Yes.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi bado mna ushirikiano ule ule kama kitambo ama
Yeah, mpaka sasa hivi tuna ushirikiano kama wa kitambo, lakini amekuwa kama msanii, unaelewa. Na mtu akishakuwa kama msanii tena kuna muda kama kuna competition fulani anataka kuja na nini, unaweza ukajisahau ukazungumza hili na nini, lakini still ni mshikaji wangu, kijana wangu, na ninapompigia simu yangu anapokea mara moja na anaheshimu.
anapambana? Ah. Ah. Aha. Naona madansa ambao walikuwa wake siku hizi uko nao na mnafanya hii inakaje?
Yeah. Wote ni dancers wangu.
Wote.
Chino dancers wangu alikuwa na hao ni dancers wangu. Kwa baada ya Chino kuanza kuimba akawa anaendelea kushirikiana nao kwenye kazi kwa sababu tulikuwa tuko pamoja.
Aha.
Lakini unajua Chino ni dancer na ni dancer mwenye mvuto zaidi Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo anao dancers wengi sana ambao wanamzunguka.
Kwa hivyo mimi yeye ameamua kuniachia hawa ambao ni dancers wangu, yeye akawatengeneza na dancers wengine hapo nao, lakini bado anashirikiana nao hawa, anafanya nao kazi, na mimi wale dancers wake nikiwataka anashirikiana nao vizuri katika jambo.
Ah, kwa hivyo okay.
Yani sisi tumekuwa kama hivi vilabu vya mpira, yani kama Simba na Yanga, tukiamua kwenda kulitumikia taifa wote tunaungana, tunakuwa Taifa Stars.
Lakini wakati wa nini?
Lakini wakati wa hizi za klabu nikikutana naye kwenye mechi napiga 5-0.
Mna kwa mfano kwa Nandy Festival, unajua mimi nafuatilia sana harakati zako na vitu ambavyo unafanya. Niliona kwa Nandy Festival, nadhani ilikuwa wewe ndio ulikuwa unafaa uperform kabla ya yeye, lakini ulipanda wewe kwanza.
Yeah, na first.
Ukapiga show na kuna ngoma mmefanya naye.
Yeah.
Nilitegemea kwamba labda ungemuita Chino, ilikuwaje ile?
Hapo nyuma tulikuwa tunafanya sana hivyo, lakini sasa unajua mimi ni mkubwa, kwa hivyo sihitaji kwa overshadow kila wakati. Kuna muda nilikuwa natamani niwape nafasi yao, na kwa sababu wao wameaminiwa. Kama Chino aliaminiwa kwa nani? Kwamba huyu ni msanii full package, kwamba atakuja naye atakuwa na masaa yake kuperform, atamaliza. Kwa hiyo sometimes tukiona kuna umuhimu wa sisi kupanda pamoja kwenye stage, tunaweza tukapanda mimi, Chino, Jaiva, Subaita na kila mtu ambaye nimeshirikiana naye tukaua vizuri. Lakini kuna muda kama yeye niliona kuna umuhimu wa yeye kuperform peke yake, na bahati mbaya siku hiyo nimesafiri kwenda Kigoma, nilikuwa naumwa vibaya.
Okay.
Nimefika kule nikalazwa, unaelewa.
Oh.
Hata kuperform ilikuwa kama bahati. Ibidi nipigwe sindano na nini, na nikaambiwa labda ni perform mapema ili niweze kupumzika.
Ah.
Kwa hiyo session yangu nimempa Chino, Chino akanipa yake.
Kwa alikubali ama ilikuwa ni
Yaani Chino yeye akakubali mimi ni perform kabla kwenye zamu yake, alafu mimi nikamweka kwenye zamu niliyopangiwa mimi.
kabla? Ah. Ah.
Ushaelewa hapo?
Okay.
Yaani yeye alipangiwa kuperform saa 5 usiku.
Aha.
Mimi nilipangiwa kuperform saa 9.
Aha.
Kwa mimi nikaja kuperform saa 5 ili niweze kuimba at least kidogo nikae mashabiki zangu nipumzike.
Ukapumzika.
Yeye akaja akaperform saa 9 kwa session yake.
Ah. Kwa hivyo tuseme ni sawa kusema kwamba wewe na Chino ni washikaji, lakini kwenye kazi your competitors, ni washindani.
Ah, no, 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 hatuwezi kushindana.
Yaani ni washikaji marafiki, lakini kwenye mziki ni kama Simba na Yanga.
Ah, no, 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 hapana. Mimi na Chino sio competitors.
Eh? Eh.
Mimi na Chino ni kijana wangu na still mpaka anaita boss. Unaelewa? Kwa hivyo hatuwezi kushindana mimi na yeye kwa sababu kwanza hata muziki tunafanya ni tofauti. Yeah, yeye ana taste yake na mimi na taste yangu, lakini mimi yote na yote I'm proud of him kwa sababu ameweza ku make it.
Okay.
Yes.
Proud of you for supporting talent, by the way.
Nashukuru.
Mungu azidi kubariki na azidi kwa support wengine wengi. Na zaidi kitu ambacho kimefurahisha Wakenya wengi ambacho kinazungumza zaidi ni wewe kuweza kufanya kazi na Wakenya.
Inshallah, inshallah.
That's a big thing and a big plus kwako. Sio kila msanii wa Tanzania huja hapa akafanya collab na msanii wa Kenya.
Nashukuru sana.
I think sijui, nafikiri utakuwa wa kwanza sasa hivi ambao umefanya nyingi actually, kwa sababu nimewitness, msikilizaji, ni kwamba jamaa analala anaamka kazi, anarekodi yani usiku mchana, yani napenda hiyo vibe.
Nashukuru. Yeah. Yeah, sure.
Alafu zaidi ni kwamba unauliza kabisa ni msanii gani tunaweza fanya naye. You're open to doing that and Abbah is doing a great job, maze.
Sure.
Yeah.
Bro, Abbah, jina lako ni jina kubwa ambalo linaheshimika sana kwenye sanaa. We'll come and talk about it baadaye, but let's kwanza tukapate kujua yaliyojiri kwenye muktasari wa jarida.
Nashukuru sana. Yes.
Leka hiyo sauti hiyo. Abbah.
Ah, hii aliweka ndugu yangu mmoja, rafiki yangu anaitwa Baghdadi, ndio aliweka hii. Rapper, rapper yule.
Oh, ni Baghdadi mmoja.
Baghdadi ndio aliweka hii.
Ah, mbona lakini sauti ama ni wewe ndio
Yes. Nimeedit kidogo lakini yes, ndio yeye.
Amazing.
Yes, amazing sana.
Amazing bro. Sasa hivi ni how many years in the game?
Over 15 years now.
Over 15 years. Kitu kimoja outstanding na muziki ambacho wewe mwenyewe unaweza sema kwamba umekifanya ni nini?
Nimekifanya kwanza tu kusustain kwenye industry hadi leo hii. Kuweza kufanya hits by hits every day, ku own identity. Yani kuna namna nyimbo zikisikia mtu anasema, "Ah, hii kama Abbah," you see, yani kwamba umeweza kutengeneza trademark ambayo ya sound ambayo mtu akisikia anajua huyu mtu fulani. So naona kama nimeweza kutengeneza identical music kwenye industry shape kwa namna fulani.
Okay.
Yes.
Mara nyingi watu wanasema kwamba muziki wa Kenya, labda Tanzania, Uganda hatujai kuwa na kitu ambacho kinatufanya tuwe tofauti. Unajua na sound, nikizungumza kuhusiana na sound.
Yes.
Sijui una lipi la kusema kuhusiana na, ukiambiwa describe sound ya Kenya unaweza sema sound ya Kenya ni gani kwanza? Tukianzia Kenya.
Kenya tunasema kama sasa hivi kama Arbantone, Hiyo ni ya Kenya.
Kwako ndio.
Maana hiyo ni ya Kenya kabisa. Yes, unaweza kusema labda Gengetone, hiyo ni Kenya, huwezi kusikia sehemu nyingine yoyote. Lakini unaweza kusema kwamba labda Gengetone ilikuwa labda inspired by labda raga, something like that. Lakini yenyewe tayari ishajiform kuwa sound identical ya Kenya kabisa. Kwamba yes.
Okay.
Yes.
Tukienda Uganda, how would you define as a producer?
Uganda hivyo hivyo. Hiyo raga hizo. Kiko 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 kika.
Oh,
Yes. Kwa hiyo ni sound ya Uganda. Ukisikia unasema huyu ni mtoka Uganda. Yes.
Tanzania.
Tanzania, Bongo Flava, which is jana ni Singeli, unaona vizuri eh. Singeli mchiriku, unaona vizuri bwana. Yaani iko very clear kwamba huwezi kuipata hii sound sehemu nyingine yoyote kama sio Tanzania. Singeli ni Tanzania peke yake. Which is ni mziki ambao unaona watu wanaenda wanatoka nje kwenye matamasha makubwa na perform na vibe na kwa kubwa. Yes.
Amazing. Vizuri kujifunza kutoka kwa producer mtu wangu Mambo Mseto. Kama kawaida ambapo tunaendelea na mahojiano sasa hivi tunakwenda kusikia vibe moja ambayo ni hit, yani straight.
Hit straight.
How do you make a hit? Wewe unajua kwamba unatengeneza hit kama producer?
Yani mimi najua.
Unaweza jua hii
Definitely. Yani lazima ipite kwenye bloodstream yangu hit. Nikisikia tu lazima ingie, najua hii hapa ni hit.
What makes a hit?
Na of course simplicity. Unajua mzungu anakuambia simplicity is the key. Na simplicity na vitu simple mara nyingi inakuwa ni vitu vigumu sana pengine, si nieleze vipi. Arrangement, choosing of instruments, lazima mtu uchague vinanda sahihi, sounds sahihi hizi, arrangement ya mziki ni hiyo ndo hit. Yani hiyo ndo siri ya hit. Arrangement, easy to catch, so lovely. Hiyo ndo hit.
Sio kitu complex, maneno mengi ya kuchanganya.
No, maneno mengi. Maneno mengi hata wewe mwenyewe unayetunga kwenye stage unaweza kusahau kuimba. Unaelewa?
Simplicity is everything.
Simplicity is the key, my brother. Wewe angalia chochote ambacho unajua. Ema angalia hapa sasa hivi hapa Radio Citizen. Angalia hiyo Hiyo logo.
Hiyo logo.
Una rangi. Rangi zake ni is attractive.
Zinavutia.
Yes. Lakini very simple. You can tell everything. Unaweza kuona pale hiyo pale ni dunia. Kuna ramani ya Afrika pale nini nini. It's very simple.
Simplicity is everything.
It's everything.
I say.
Lakini kwa sababu simplicity, simple pia sio rahisi kutengeneza.
Oh, wengi wanapata ugumu kutengeneza hiyo simple.
Simple sio rahisi bro. Ni akili nyingi sana ili kutengeneze simple yenye maana kubwa. Sio rahisi. Yes, yeah, kabisa. Simple ndio kitu kigumu kutengeneza.
Marioo ashai kuja kwenye studio kwambia hii bado.
Kitu.
Ashai kuja kwenye studio kurekodi ngoma kwambia ngoja hii bado hii.
Ngoma hii bado. Of course.
Kwambia ni bado hujaifeel.
Kwamba amefanya yeye.
Ishaitokea. Yaani amekuja studio arekodi ngoma kwako, lakini ukaona kwamba hapa bado inabidi.
Yes, zipo ngoma tumefanya ni kali, ni nzuri, lakini unasema kwamba hii sio level ya labda itumpe mtu. Tukimpa mtu mwingine ataiti.
Lakini kwa yeye na ushaipenda ngoma hiyo?
No. Zipo nyimbo nyingi tu kiukweli.
Ngoma yake kabisa.
Kabisa nyimbo nyingine tumekaa tumerekodi sisi. Mimi nikisikia mimi ni kali. Lakini sio nguo ya Marioo ya leo kuivaa.
Bro, unanifunza vitu vingi.
Kabisa. Definitely.
Anyway, let's take a short break. We'll be back kama kawaida tukija kwenye awamu ya mwisho tukimalizia na Marioo kabla hajasema. Leo Marioo by the way atakuwa kwenye 10 over 10, so make sure kwamba unamcheki.